Haitafunga maduka ya dawa ya watu binafsi yaliyopo pembezoni mwa hospitali za umma kwa kuwa maduka hayo yameanzishwa kisheria. Ifuatayo ni taarifa kamili.
Ili kuhakikisha wagonjwa wanaofika kwenye hospitali za umma hawaendi kununua dawa kwenye maduka binafsi, serikali imesema itaendelea na mkakati wake wa kuboresha maduka ya dawa yanayofunguliwa na Bohari ya Dawa MSD kwenye hospitali zake na kuhakikisha kunakuwa na upatikanaji wa dawa kwa gharama nafuu. Hayo yamesemwa na Katibu Mkuu Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii Dr. Donan Mmbando wakati akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam mara baada ya kuzindua duka la dawa linalomilikiwa na Bohari ya Dawa MSD, duka lililopo ndani ya hospitali ya taifa ya Muhimbili.
Wananchi wengi walikuwa wanaelekezwa kwenda kununua dawa nje ya hospitali wakati hospitali haina dawa. Kwa Mheshimiwa Rais alikuwa clear, alitoa maagizo na tumeyatekeleza.
Kwa upande wake uongozi wa MSD umesema baada ya ufunguzi wa duka hilo la dawa, mkakati uliopo kwa sasa ni kufungua maduka hayo kwenye hospitali za rufaa za kanda kwenye mikoa ya Mwanza na Arusha, huku hospitali nyingine za rufaa zilizo na maduka ya dawa zikiongezewa uwezo wa kupewa dawa nyingi zaidi.
Lakini kwa jumla dawa nyingi zinapatikana hapa na dawa ambazo zina udhibiti kwa maana ya value na vile vile kwa bei inayostahili.
Sekou Toure ambaye yuko Mwanza tumekabidhiwa jengo jana. Sijaliona mimi binafsi, nimeona ile la Mount Meru na mtaalamu aliyoko kule ametuambia kwamba linahitaji marekebisho kidogo, na yenyewe tunataka tuanze nalo. Tunadhani by Januari tutakuwa tumeshakamilisha haya maduka.
Duka la dawa la MSD kwenye hospitali ya Muhimbili ni duka la pili kuzinduliwa na Bohari ya Dawa baada ya lile la Mbeya. Duka hilo la Muhimbili ambalo limeanza kuuza aina 450 ya dawa tofauti linatarajiwa kuongezewa uwezo hadi kufikia kuuza aina 2000 ya dawa za binadamu. Faraja Kihongole, Channel 10, Dar es Salaam.